Unajua kaka mkubwa, hivi unajua shilingi 100 ina thamani kuliko milioni 1?
Ndio. Kivipi labda mia iwe na thamani kuliko milioni 1?
Ukiwa na shilingi milioni 1, ukiikuta shilingi 100 imedondoka njiani, usiiache iokote, kwa sababu mlima unaanza kwa changarawe na mafuriko huanza kwa matone.
Ndio. Ndio, najua. Ndio. Ndio.
Kitu kikubwa siku zote kinaanza na kitu kidogo.
Ndio.
Huwezi kukipata kitu kikubwa bila kuanza na kitu kidogo, na ukikitunza kidogo lazima kikubwa kitakuja. Kwa nini naongea hivi?
Ndio nifafanue.
Nimesema kwanza 100 ina thamani kuliko milioni 1. Unapokuwa na shilingi milioni 1, shilingi 100 ikatolewa, unabakiwa na shilingi 999,900. Lakini ukirudisha ile 100 pale, tayari nakurudishia tena shilingi milioni 1.
Ndio.
Umeiona hiyo kakaangu? Kwa hiyo ina maana kwamba hii 100 ina thamani sana. Hii 100 ikitoka kwenye milioni 1, milioni 1 haina thamani, haiwezi kuitwa milioni 1. Hata ukaenda kwa mtu ununue kitu akakwambia milioni 1, ukatoa shilingi 100, huwezi kupata ile bidhaa. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuitunze sana shilingi 100. Sasa basi kakaangu, kama umeamua kufanya biashara, umeamua kuwa mchumi, lazima uipe thamani shilingi 100, kwa sababu shilingi 100 ndio itakayo kusimamishia biashara yako.
Ndio. Sawa sawa. Hapo kidogo nakuelewa elewa.
Kidogo inakuja, lakini kadiri utakavyokaa, hata ukitoka ukaenda nyumbani ukifikiria, jawabu litakuja pale pale kwamba shilingi 100 ina thamani. Iheshimu sana shilingi 100, kwa sababu shilingi 100 inasimama kukumalizia mahesabu yako.
Hapo nimekuelewa.